Naam, maelezo mazuri yake Mbashiri Idi Abwao. Swali la tatu naelekeza kwake Mbashiri Adnan. Je, Masihi na Isa ajaye zama za mwisho atakuwa na cheo gani kutokana na maoni ya wazuoni na wataalam wa dini tukufu ya Kiislamu?
Mawali wa Mwenyezi Mungu katika Waislamu pia wanaamini na wana maoni haya haya kwamba Masihi wa zama za mwisho bila shaka atakuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Hazrat Muhyiddin Ibn Arabi alayhi rahma, sufi mashuhuri sana ambaye ni katika mawali wa Mwenyezi Mungu, ni wali anayejulikana zaidi, anasema Isa alayhi salam yanzilu fina hakaman min ghairi tashri'in wa huwa nabiyyun bila shakkin. Isa, amani ya Mungu iwe kwake, atateremka kati yetu kwa sura ya hakimu bila sheria, naye bila shaka atakuwa nabii. Kauli hii ni ya Futuhat Makia, jalada la kwanza, ukurasa wa 545. Halafu Alama Safarini, sasa hiyo si Safarini ya Kiswahili, ni jina la mtu, Al-Hanbali alayhi rahma anasema wa amma al-ijma'u faqad ajma'at al-ummatu ala nuzulihi wa lam yukhalif fihi ahadun min ahli ash-shari'ati wa innama ankara zalika al-falasifatu wal-malahidatu mimman la yu'taddu bi khilafihi وقد انعقد إجماع الأمة على أنه ينزل ويحكم بهذه الشريعة المحمدية وليس ينزل بشريعة مستقلة عند نزوله من السماء، وإن كانت النبوة قائمة به وهو متصف بها. Lawamiul Anwar al-Bahia, mlango wa 4 na ukurasa wa 94-95. Na tafsiri ya kauli hizi za huyu mtaalamu Safarini Al-Hanbali alayhi rahmani, kama ni makubaliano basi umati umekubaliana kuwa Isa, amani ya Mungu iwe kwake, atateremka na watu wanaoamini sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata moja kati yao aliyesema jambo kinyume cha hayo. Wanafalsafa na wasio na dini ndio wanaokataa jambo hili, ambao upinzani wao hauna msimamo wowote. Na umati umeisha kubaliana juu ya jambo hili kuwa huyo Isa kwa kuteremka atafanya sawa na sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakati wa kuteremka kwake kutoka mbinguni hatakuwa na sheria nyingine yoyote ile, ingawa unabii wake utabaki pamoja naye, na huyo Masihi atapewa sifa ya unabii. Halafu Alama Imam Jalaluddin As-Suyuti alayhi rahma anasema lianna al-murada la yahdusu ba'dahu ba'thu nabiyyin bi shar'in yansukhu shar'ahu kama fassarahu bidhalika al-ulama'u, thumma yuqalu لهذا الزعيم هل أنت آخذ بظاهر الحديث من غير حمل على المعنى المذكور؟ فيلزمك عليه أحد أمرين، إما نفي نزول عيسى أو نفي النبوة عنه، وكلاهما كفر. Alhawi lilfatawa, jalada la pili, ukurasa wa 113. Katika kauli hii Imam Jalaluddin As-Suyuti alayhi rahma anasema kwamba kwa kuwa mradi wake ni huu kwamba hawezi kutokea baada yake nabii mwenye sheria inayotangua sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoelezwa na wataalamu. Kisha inasemwa kwa huyu anayedhani, je, utachukulia hadithi hii kidhahiri tu bila kutoa maana hizi zilizoelezwa hapo? Basi itakubidi ukubali moja wa mambo haya mawili, ama kukataa kuteremka kwa Isa au kukataa unabii wake, na mambo yote mawili hayo ni ukafiri. Yani kutokana na kauli hii ya hawa wataalamu watatu, yani huyu Imam Jalaluddin Suyuti alayhi rahma anasema kwamba ukiwa na imani hii Ni kama umefanya kufuru kwamba huyu Masihi mtarajiwa zama za mwisho hatakuwa nabii wa Mungu. Hapa utakuwa umefanya kufuru, na ukisema kwamba hatakuja pia utakuwa umefanya kufuru. Yaani wataalamu na wanazuoni walikuwa na uhakika juu ya jambo hili kiasi hiki kwamba walikuwa wanalichukulia jambo hili kuwa ni kufuru, kwamba mtu aseme kwamba anayefika hatakuwa nabii wa Mungu. Sasa kwa nini sahihi wa Ahmadiyya Waislamu wana kufurishwa na ndugu zetu Waislamu wengine juu ya hili jambo kwamba sisi tuna imani ile ile waliokuwa nayo maimamu na wanazuoni wa Kiislamu wa zamani? Asante sana ndugu mwelekezi.